Hujambo mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Anko G, lakini siko peke yangu, niko na Christina hapa na kipindi ni Mjadala. Tuko ndani ya studio zetu za Simamia TV Kabanga, wilayani Ngara mkoani Kagera. E bwana, nakukumbusha tu kwamba Simamia TV tunatoa huduma mbalimbali. Kama unahitaji kuleta matangazo yako ya biashara, basi hapa ni sehemu sahihi.
Mm.
Lakini pia kama unahitaji shughuli yako, yani masuala ya video shooting hayo na nini, tuna vifaa vya kutosha hapa Simamia TV. Hata tukitaka twende live, yani mubashara, muda huo huo tunaweza.
Mm.
Lakini ofisi zetu zipo Kabanga na namba yetu unaiona hapo. Lakini tunafanya shughuli popote unapotaka, kikubwa tu ni maelewano ya bei.
Mm.
Tukifikia mwafaka mzuri, basi tunakufuata popote ulipo, hata ikiwa ni nje ya nchi, sisi tunaweza kuja. Lakini mada mezani leo, mimi na mwenzangu hapa Christina tutakuwa tukijadili zaidi swala zima la mambo yanayowachanganya vijana, hususan swala zima la pesa na swala zima la mapenzi au mahusiano.
Mm.
Hivi vitu vimekuwa vikiwachanganya sana vijana. Sasa tunataka tuangalie, je, kwa nini mambo haya yanawachanganya eh?
Mm.
Lakini pia unaweza ukachangia kwa kuandika ka comment kako hapo kwamba bwana, sisi vijana tunasumbuliwa na moja mbili tatu. Alafu sisi tutapitia pale, tuta like, ikiwezekana pia tutakujibu kwa sababu tuna timu kubwa ambayo tunahakikisha tunakupa raha na utamu ambao unastahili kuupata kupitia Simamia TV, TV yako pendwa kabisa. Christina, unafikiri kwa nini vijana wengi wamekuwa wakisumbuliwa na hivi vitu viwili?
Mm. Mm.
Kama kijana hasumbuliwi na mapenzi, basi anasumbuliwa na swala zima la pesa.
Mm.
Changamoto iko wapi hapo?
Aisee, kwa kweli imekuwa ni shida sana kila unakoenda, unakopita hivi. Yaani vijana wengi wanalalamika kiukweli kuhusiana na masuala ya pesa na mapenzi. Na ukiangalia tukirejea hapa kwenye pesa, jambo kubwa wamekuwa wakidai kwamba ajira ni nini?
Ngumu.
Ajira ni ngumu, ajira hazipatikani, sijui kila sehemu yani mambo yamebana. Hiko ni kikubwa, lakini vijana wamejisahau. Wamesahau kwamba kuna kujiajiri. Vijana wengi wamebezi na kuajiriwa. Unakuta kijana kamaliza chuo na watu wanavyodai kwamba elimu ya Tanzania haimuandai kijana kwa ajili ya kufanyeje, kujiajiri.
Sasa hapo hapo.
Kijana anamaliza chuo haoni chochote, haoni kitu cha kufanya, haoni ajira, akipeleka huku CV anaambiwa nafasi zimejaa, akienda huku mambo ni hivi, mwisho wa siku anakuwa ndo hivyo, vitu vinawachanganya. Tukija kwenye mapenzi, yes.
Ngoja kwanza kwenye mapenzi usiende kwanza. Hapo kwenye vijana kushindwa au kuto kujijenga katika kujiajiri ni changamoto ya vijana wenyewe au mfumo?
Mm, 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 mm. Tunaweza tukasema mfumo, yani kiukweli ndivyo ulivyo. Shuleni tunafundishwa sijui what is biology, sijui nini nini, vitu kibao. Unakuta vile vitu kwenye maisha ya kawaida ni havipo. Unaona chuo unavishwa vitu vingi.
Aljebra leo inakusaidia
Mimi kiukweli hainisaidii.
kufind x pale.
Hainisaidii chochote kwa sababu nimesoma hivyo vyote. Mwisho wa siku nimekuja kuwa mwandishi wa habari. Si unaona? Nimesomea uandishi wa habari naingia mtaani, nafasi hazipo. Lakini pia vijana wenyewe mwisho wa siku kwamba washajua elimu ipo hivi, wanatakiwa wajiongeze, watafute namna nyingine ya kuona kwamba wanaweza kupata vipi vipato, waangalie fursa zilizopo, wafanye biashara au vitu vipi. Kama una kipaji, tumia kipaji chako ili kuweza kupata nini? Kuweza kupata kipato.
Christina, narudi kwako.
Ndio.
Narudi kwako.
Mhm.
Bado hatujaenda kwenye mapenzi. Tuko hapa kwenye upatikanaji wa pesa kwanza.
Yeah. Mm.
Kuna watu wanaitwa motivation speaker. Wazee wa matikiti, kilimo cha tikiti kinalipa.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaona
Eh. Mm.
wanafundisha fursa nyingi sana.
Mhm.
Tengeneza sabuni, tengeneza sijui nini.
Mm. Mm.
Vitu vingi wanaongea.
Mm. Mm.
Lakini kuna ma motivation speaker wengine hususan wafanyabiashara wanapenda kutuambia nilianza na mtaji wa 5,000 mimi.
Mm.
Nilianza na mtaji wa 5,000 na nilikuwa nauza juisi ya matunda shilingi 5,000.
Eh. Mm.
Lakini ukimwangalia wakati huo unajiuliza hivi kweli ni kweli mwanzo mdogo unaweza kuwa mkubwa.
Eh.
Lakini mtaji wa 5,000 kweli unazaa milioni 10.
Mm.
Shida iko wapi hapa? Kwa sababu kuna kijana anasema mimi fresh tu nikimaliza chuo naenda kuanzisha kiwanda kidogo cha juisi.
Ah. Eh. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinawapa stress vijana wa leo.
Mitandaoni huku kuna motivation speakers wengi jamani.
Wengi.
Unakuta mtu yuko mtandaoni anajisifia, hey, mimi nilianza na mtaji 3,000 sijui ni nini. Basi aongee ilikuweje ikoje akaanza na hiyo 3,000, yani stages zipoje?
Kuanza sio tatizo, humu katikati humu.
Asemi. Sasa kijana anaona kwamba kila mtu aliyeko mtandaoni, mbona kila akifungua kurasa anaona mbona huyu kafanikiwa, posti zimekuwa nyingi, mtu kaenda huku kaenda huku, kila mtu anaona ana biashara. Kumbe sivyo, yale ni mambo ya mtandaoni. Anashindwa kufight yeye pale alipo, angalie kuna kitu kipi, ni kipi afanye. Mwisho wa siku unakuta mtu labda anamwiga mtu wa mtandaoni kwa kuwa anauza nguo, naye anaanza na biashara labda ya kuuza nguo. Kumbe hiyo sehemu iliyopo labda hilo soko la nguo aliuzi kwa upande huo, anafeli, anaanza kuongea kwamba, anaanza kusema kwamba hata ukijiajiri hamna unachokipata, hata ukijiajiri hamna, haoni changes zozote. Mwisho wa siku ndo vijana wanakuwa na stress.
Yaani ina maana ameshatumia muda, ametumia mtaji, lakini matokeo aliyoona mtandaoni hayaji.
Yes. Mwisho wa siku anapata msongo wa mawazo kama hivyo.
Anachanganyikiwa, anavurugwa.
Motivation speakers, hatari.
Okay. Tutarudi huko. Sasa hebu tugusie kwenye swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Unajua mahusiano ni mapana. Kuna mahusiano ya kifamilia, mimi naweza nikawa na mahusiano na babangu, na mama yangu, na mtoto wangu, na kaka yangu, mdogo wangu na mambo mengine kama haya.
Ndio.
Sasa tuje kwenye mahusiano, ni kivipi yanawachanganya hawa vijana na ni kwa nini?
Kwa upande huo mimi sio mtaalamu sana wa masuala haya ya mapenzi, ila labda tu niseme kwa upande wangu na vile vichache ambavyo nimeweza kuviona.
Okay.
Jamani, kwanza tukianza na huku mitandaoni. Motivation speakers tukirejea huku wa masuala ya mahusiano wamekuwa wengi na wengi wao ni vijana. Sasa sijajua ni kitu gani hapo. Na unakuta mtu analalamika mtandaoni, oh, sijui mpenzi wangu aliniacha kisa sina pesa, sijui kisa sina nini. Yaani mambo yamekuwa ni mengi. Na hususan ni nini? Ni vijana. Sasa mimi sijajua ninakueje sasa hapo. Labda wewe naye si kijana, angoje utueleze.
Labda mimi naweza nikatoa mtazamo wangu.
Ehe.
Mtazamo wangu kwa vijana. Mimi nadhani kuna mahali vijana tunafeli. Kwa sababu ukiangalia mtu analalamika ndiyo fulani kaniacha. Lakini swali la kujiuliza, kakuacha ndiyo, lakini kosa liko kwake au kwako? Kwa sababu asilimia kubwa, kuna posti moja nimekutana nayo juzi. Mwanamke mmoja akasema, jamani, hebu tuwe wa kweli. Asilimia kubwa dunia imekuwa ikimhukumu mwanaume kama ndo mtu anayevunja mahusiano zaidi.
Mahusiano.
Na mwanaume anasemwa zaidi kuliko mwanamke. Lakini mahusiano yanapovunjika, unaweza ukakuta mwenye makosa ni mwanamke. Tena mwanaume aliweza kuvumilia sana. Nichukulie swala zima la michepuko kwa wanandoa. Unakuta mwanamke kaanzisha, kachepuka.
Ehe.
Mwanaume kamuona. Na sisi wanaume kuna nyakati tunaona tunanyamaza.
Ehe.
Yaani unaweza ukaona tatizo, ndo asili ya wanaume. Wanaume walio wengi, sio wote.
Wachepukaji.
Yaani hujanielewa pointi yangu.
Mhm.
Nitakuja huko. Yaani mwanamke kachepuka, mwanaume kamuona, mke wangu kachepuka.
Aha. Mm. Kachepuka.
Na inawezekana kamuona kaingia. Unajua siku hizi bwana, mitandao, mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Mm. Mm. Mambo ni mengi. Mm.
Baada ya kumuona mwanaume kanyamaza.
Mm.
Na wakati mwingine mwanamke anakuja anajua, fulani mume wangu alijua kama nilichepuka.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku, anaona kwa sababu hakuniambia chochote, hamna tatizo.
Mm.
Mwanaume anaangalia katabia sasa kamekuwa.
Eh, eh.
Na yeye anaamua achepuke. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kuna mambo ya mitandao. Kuna mtu kapiga kapicha kamtumia. Mwanamke kaona, kainuka.
Mm. Mm.
Kaenda na kundi lake, kama ndo kule pwani basi wanakuja na matarumbeta.
Mm. Mm.
Wamekuja kumchamba mtu.
Mm.
Tumefumania. Lakini Waliyeanzisha ni mwanamke, lakini kosa linakuja kuonekana kubwa liko kwa mwanaume.
Mm.
Lakini nitoke huko kwa sababu umeniambia nitoe mtazamo wangu kama kijana.
Eh. Mm.
Swala lingine ni kwamba mi naona swala zima la mahusiano limekuwa na changamoto kwa sababu ya njia ambazo vijana wanakutana.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua sisi vijana wa zamani zamani kidogo hapa tulikuwa tuna mdomo sana. Mwanamke ukimpenda basi unampata moja kwa moja, dada nimekupenda na kuhitaji, moja mbili tatu, tuishi pamoja, maisha yaendelee.
Eh.
Atakwambia ndio au hapana.
Hapana.
Kama kikubali mtaoana, sipokubali. Lakini siku hizi vijana bwana hawajui kutongoza.
Vijana ni stress.
Vijana hawajui kutongoza. Akimfuata dada anamwambia dada, naomba namba yako ya simu, ili aanze kwenye tu SMS. Akitoka huko basi ndo mahusiano yanaanza bila hata kutongozana.
Eh. Mm. Eh.
Sasa mwisho wa siku imekuja kuleta tatizo, watu wanaoana wana hawajapendana, wametamaniana.
Mm. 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 Mm.
Wanapoingia kwenye mahusiano basi wanavurugana.
Mm.
Huo ndo mtazamo wangu ninavyohisi mimi.
Lakini pia kuna ile pressure. Unakuta nayo ni stress. Unakuta mdada labda katika lika alilopo anaona labda mabinti wenzio wanaolewa, akienda huko mashosti zake, akienda huko mitandaoni kaposti sijui ka engagement, sijui anaona mwenzie katoka out na boyfriend wake, anaona kwamba yeye hapendwi au anaona yeye hafai, anakata tamaa, anajiona kama mtu fulani ana kasoro, kumbe ni kipindi tu cha maisha, kila mtu ana nini, ana wakati wake.
Na yeye basi.
Hiyo nayo ni stress pia, maswala ya nini, pressure katika mahusiano, vitu kama hivyo, kuona kwamba kila mwenzio kapita stage fulani, stage fulani, wewe uko pale pale.
Hiyo tamaa sasa.
Mm.
Kwa hiyo manake tamaa pia zinawaponza.
Vitu kama hivyo. Vijana wengi, yes.
Na pengine tunaona sasa labda kwa swala kama hili unafikiri limeathiri vipi jamii?
Mm. Mm.
Kwa sababu tunaamini kijana ndiye anayejenga taifa, ndo taifa la sasa, sio la kesho tena.
Mm. Mm. Mm.
Kama tunavyosema watoto ni taifa la kesho.
Mm.
Vijana ndo taifa la sasa.
Mm.
Hii imeathiri vipi taifa, hususan taifa la Tanzania?
Kiukweli imeathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeona yani vijana wengi sasa hivi tumekuwa tukisikia labda kijana kajinyonga, ukiuliza kisa ni nini, stress za mapenzi, hana ajira, yes, vitu kama hivyo, tunapoteza nguvu kazi ya taifa.
Napoteza nguvu kazi.
Kwa hiyo tunahitaji tu wana saikolojia wengi. Vijana wana stress, hawana kazi, mahusiano ya watesa, mwingine sijui dem kamwacha kisa hana pesa, mwingine kachitiwa, mambo ni mengi kiukweli.
Lakini wanasaikolojia nao siku hizi wengine wamekuwa wa moto, wengine wamekuwa
Wanajitahidi na unakuta kijana labda akiwa kwenye stress za mapenzi anaanza kuwa motivation speaker.
Na sasa hivi ma motivation speaker wamekuwa wengi, wapo wa mapenzi, wapo wa biashara na viingilio, wengine wanahitaji mtoe elimu ende kupewa hizo semina.
Ehe. Mm.
Lakini yote katika yote tunahitaji vijana ambao ni imara, muimarike katika swala zima la elimu na kuchapa kazi, lakini pia mapenzi yapo, hakuna mtu asiyependa bwana.
Mm. Mm. Wachapa kazi, yes. Mm. Alafu tuache kuigaiga mitandaoni huko.
Kuiga sio vizuri, tamaa ni mbaya, ishi maisha yako.
Mm.
Basi ulikuwa nami Uncle G, nilikuwa na Christina, na mimi tumeweza kudadavua kinagaubaga mada hii hapa. Naamini pia wewe imekufikia, na wewe andika hapo.
Mm.
Unadhani kwa nini vijana wanapitia stress sana katika mambo haya mawili ya mapenzi na pesa? Mtazamo wako pia ni wa muhimu sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba Simamia TV tunatoa huduma nzuri kabisa. Ukihitaji masuala ya video shooting basi hapa ndo sehemu yake. Lakini pia ukihitaji matukio ya kwenda mubashara au live, vijana mmezoea sasa hivi mnatumia Kiingereza sana. Basi huduma hiyo pia inapatikana hapa. Ukihitaji pia matangazo, unahitaji kutangaza duka lako, unahitaji kutangaza shamba lako, unahitaji kutangaza chochote kile, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com kwa vipindi ambavyo vinapatikana hapa.